Bana, karibu sana LemaTV, na leo hii nimekuletea taarifa ya mwanadada ambaye ameweza kupigwa risasi na mume wake, na I'm sure mpaka sasa hivi wengi mshasikia story ya dada ambaye ameweza kuuawa na mume wake. By the way, kama ulikuwa umfahamu kuwa huyu mwanadada jina ambalo analitumia kwa ukurasa wake wa Instagram anajiita I am_Swalha na jina lake halisi anaitwa Swalha. Huyu dada ameweza kuolewa na huyu kaka ambaye ameweza kumfanyia kitendo hichi cha kikatili, na ni ndoa yake hii ya pili ambayo haina zaidi ya miezi 6, na huyu kaka ambaye amemuua mfanyabiashara mkubwa wa samaki na anamiliki mitumbwi. Pia inasemekana kuwa huyu kaka ambaye ameweza kumfanyia kitendo hichi si mara yake ya kwanza kumfanyia mwanadada kama huyu alichoweza kukifanya, kwa sababu alishakuwa na mke wake wa kwanza aweza kumfanyia kitendo hicho na kuweza kumpotezea maisha yake. Na pia inasemekana kuwa mwanaume huyu ni abuser ambaye akiwa katika mahusiano lazima awatese wanawake ambao anakuwa nao. Inasemekana kuwa kabla hili tukio kutokea wiki 2 zilizopita kulitokea ugomvi na huyu mwanaume kuweza kumjeruhi Salha kwa kumpiga kitako cha bunduki, na mwanadada huyu Salha kuweza kukimbia na kwenda kwa wazazi wake. Na alipofika nyumbani kwa wazazi wake, wazazi wake wakamshauri kuwa aweze kurudi kwenye ndoa yake kwa sababu hii ni ndoa yake ya pili. Inasemekana kuwa mwanadada Salha alishaikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, na huyu mwanaume ambaye ameweza kumwoa alikuwa analifahamu hilo. So siku ya jana ambayo ilikuwa kuna mechi ya Simba na Yanga, aliweza kwenda kuangalia hiyo mechi, na baada ya kutoka kwenye mechi akaunganisha kwenda kwenye concert ambayo Diamond alikuwa akiperform kwa mkoa wa Mwanza. So baada ya kuweza kutoka kwenye hiyo concert, alivyorudi nyumbani ndipo ugomvi uliweza kutokea kati yake yeye na huyo mume wake, na kilichoweza kupelekea mume wake kuweza kumiminia risasi zaidi ya 7 na kuweza kupoteza maisha yake. Inavyosemekana kuwa ni wivu wa kimahusiano ambao umeweza kusababisha mwanadada huyu kuweza kuuawa, na sababu hiyo imeweza kupelekea watu wengi sana kuwa na mshtuko, kwa sababu ni kitendo cha kikatili, na mwanamke huyu ukiweza ukimwangalia ni mtu ambaye yuko strong, na pia kwenye swala la fedha ni mtu ambaye anaonekana yuko vizuri. Kuna story kuwa mwanaume huyu amejiua, lakini mpaka sasa hivi hakuna ushahidi wowote, na pia kama ni msiba unaonekana upo upande wa huyu mwanamke ambaye ameweza kuuawa na huyu mwanaume. Kwa upande wa mwanaume hakuna msiba wowote. Inasemekana kuwa huyu mtu ambaye ameweza kumfanyia hichi kitendo ana matatizo ya kiakili, na watu wengi wanajiuliza kuwa kama yeye ana matatizo ya kiakili anawezaje kupewa umiliki wa silaha. So ni kitu ambacho kimekuwa gumzo sana katika mtandao wa kijamii, watu wengi wakijaribu kutoa mawazo yao tofauti tofauti kuhusiana na kitendo hichi cha kikatili. Una nafasi ya kuweza kudondosha mawazo yao katika comment section, na kama bado hujasubscribe channel hii nikukumbushe kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, na mimi sina la ziada till next time, bye bye.